Guys, my name is Irene Nekesa 31. If you new here, ni mama yao, the best chief chef manze. Guys, mko wapi? Mwingie kwa mama yao. Tumeweka video ya kupika. Watu wana complain sana, wanasema Irene, hatuoni video ya kupika. Sasa naweka back to back mama yao Irene Chief Chef Nekesa 31. Make sure umesubscribe to my YouTube channel. Guys, leo niko wapi? Guess what? Niko wapi? Niko The Bungoma Cafe. Hey! So leo nimesema nikuja hapa Bungoma Cafe. Mama yao, nimeingia hapa sipati mtu, sijui ameenda wapi guys. Nataka tu nifike hapa kwa sababu mnikumbuka video ya kwanza nikikuja hapa kwa Jane kulikuwa kunakaa hakukuwa kunakaa poa actually. So sasa yeye ameshatengeneza alafu ameweka The Bungoma Cafe. So kama unataka chai, kama unataka mandazi, kama unataka chakula, kujeni kwa Bungoma Cafe kwa Jane Kinuche. Sijui ameenda wapi, nimemwangalia sijamuona. Kwani Jane alienda wapi? Wacha tuongojee labda anakuja. So guys, nawaambia tu nakuja Jane at least aniambie amefika wapi, amegrow amefika wapi. Juu Jane alianzia mbali sana na tulianza na yeye, so nataka nijue watu wamemfikisha wapi, watu wenye walikuwa wamemwahidi kumsaidia wamemsaidia ama bado. So wacha tu wait tuone amekuje. Sijui ameenda wapi. Jane, Jane, kwani kwa hii duka
Yes. Ah, Irene. Kwani huwezi niambia unakaa maki? Irene, siku hizi unapenda kunisurprise.
sasa unatoka wapi? Unatoka wapi Jane?
Irene, nataka kutafuta unga ya kesho. Wow. Hey, Irene, Irene, na unanimisingi.
Sasa uko aje? Yaani wacha nikwambie before tuendelee kuongea.
Eh.
Jane hajawacha kukula Raha Premium ngano ikiwa na Gavakara. So guys, watu wa Gavakara, mnaona Jane venye anawasupport.
Aki, aki, aki.
Hata mimi by the way nasikia kukuletea unga.
Ehe.
Wacha niongee na watu wa Raha, lazima nikuletee unga.
Hey, Irene.
So yeah, unaona Jane ametoka kwa duka kununua unga na si unga tu, bali ni Raha Premium Kavakara na Raha Premium ngano.
Mm.
So make sure watu wa Raha mnatuona hapo hivyo, tutawatag tuwaambie tunatumia unga yenu. So Jane ndio huyu amefika, nimefika kwake kama hayuko. So guys, tuingie ndani ama tusiingie? Unajua ni wewe unanikaribisha.
Hey, Irene, Irene karibu. Irene, hapa ni home. Feel at home, feel free.
Asante. Thank you so much.
Hapa ni nyumbani.
Jane, yani akina furahianga tu venye unasonga mtoto wetu.
Mhm.
Hadi menu umeweka.
Irene.
Ona venye Jane ametengeneza huku kuna kasupu. Oh my goodness. Bungoma Cafe inajiita Bungoma Cafe. Unajua juzi kuna mtu alinitext akasema, unajua jana nilipita hapa kwenu Bungoma Cafe.
Ehe.
So nikajiuliza ni wapi? Sikuwa najua.
Mm, mm.
Kumbuka mimi nikishoot video nilienda.
Eh, by the way.
Sasa nikakuja juzi nikaona he, kumbe Bungoma Cafe.
Mm. Mm.
So nimesema lazima nimsurprise, niseme nikuje hadi Jane aniambie ninaendelea aje. Unaendelea aje, life ni nini nini?
Irene, mimi niko poa kabisa. Tangu utoke hapa, si unajua video ya kwanza ni wewe ulifanya?
Ni mimi ya kwanza nilikuwa hapa.
Ya kwanza kama nimefungua.
Ya kwanza. Yes.
Aki, so nina appreciate sana my sister Irene. Aki, ninaku appreciate. Si unajua tu nakupenda, tumetoka mbali.
Thank you so much. Asante, asante.
Eh, tumetoka mbali sana. So huku ndani venye unaona kumeng'ara hivi, ni my sister Josephine amesema ang'arishie sister yake. At least watu wakiingia, hata chakula kama si tamu, but mtu anaona environment ni safi, ana enjoy tu food.
Wow. But at least kuna kaa poa. Aki.
So Aki, Josephine pia amenishikilia mkono pamoja na Irene Nekesa 31.
Yes. Thank you, thank you, thank you.
The best chief chef.
Amen, amen.
So acha niweke hizi maunga zangu hapa ndio tupige story.
So Jane, penye nilikuacha nikaona kidogo watu wakakuja kwa channel.
Mhm.
Nilikuwa naona actually kina Tumbili, kina Jackie, Ogaga, kina anaitwa nani?
Mhm. Martin D, Viki Vikina,
Matindi, alikuwa Jamal, Viki Vikina.
wengi wengi.
Mimi nikashindwa kwani kumbe Irene aliita watu wote hivyo.
Irene, kumbe watu wanakujua Irene, na kumbe watu wamekufollow.
Yes.
So venye ulifanya tu hiyo video ya kwanza kidogo nikaona hao Nairobi, sijui Nairobi Gossip wananitafuta, sijui ni hao wakina nani wananipigia tu masimu, tunaweza kutembelea, tunaweza kukuja.
Yeah. Gossip. Yes. Yes.
Nikamwambia hey, mi kwangu mkikuja mwezi kuja mkono tupu, juu hii ni hoteli na mi nahitaji kitu.
Yes.
Akasema usikuwe na wasiwasi kimuche.
Hata hao wenyewe I think walikuwa wameona video venye tumesema mwenye atasupport Jane nini nini.
Eh. Eh, so kumbe walikuwa wanataka kunisupport na mimi nafikiri ni mshene wanatafuta. Kumbe watu wanakuja kunisupport.
Yes.
Nikamwambia na msikuwe mnakuja mshene. Akaniambia ah, si tunakutaka tu kuja kukusupport. Eh, Irene, watu wamenisupport.
Yes.
Mara ya kwanza tu vile ulikanyaga Irene, sikuwa na kitu.
Wow. Yes.
Nilibeba vyombo za nyumba.
Ulikuwa unanionyesha hata hiyo video ya kwanza wakienda kuangalia venye nilifanya na wewe, ulinionyesha vikombe na sikuwa enough.
Eh, au
Zilikuwa kidogo, sahani zilikuwa kama mbili tatu.
Sasa baraka za kwanza zilikuwa za Irene. Baraka za pili, kuna mama anaitwa Edith. Ule anauzanga viti, zile viti supu supu. Huyo mama alinipeleka kwake.
Imagine.
By the way, acha nikupe story. Irene, nilikuwa natafuta kazi za kufua. Unajua nilikuwa natafuta kazi za kufua juu kulikuwa kumekauka. So nikipita hivi nikasikia mtu anashout jina yangu.
Acha mama.
Nikasema, "Ai, kwani huku mimi najulikana?" So nikaenda kwa huyo mama tukapiga story, nikamwambia nilikuwa natafuta kazi za kufua, akaniuliza uliza tu maswali.
Yes.
Nikamwambia mimi nataka kufungua ka hoteli but sina capital. Akaniuliza, sasa Jane, nitakusaidia aje? Mimi tu niko na vikombe kwa nyumba na sahani. Aki huyo mama alinipeleka kwake, Irene.
Anaitwa Edith Heritage.
Akanipatia. So Irene, huyo mama alinibariki na vitu nilianzia.
Amen, amen, amen.
Sasa kutoka hapo mama akapiga simu kutoka US. Sijui alikuwa anaitwa Caroline nani. Kaniambia tu, Jane, nimeona video yako na Irene na nataka kukusupport. Irene, guess what?
Imagine.
Huyo mama alirusha pesa yenye hata siwezi kuongea, Irene. Nilienda nikanunua meza mbili, nikanunua vikombe na masahani. Huyo mama mahali yako abarikiwa simjui, Irene.
Thank you. Aki.
Wengine wengi sijui Valentine, Elizabeth, yani majina ni mingi.
Yes.
Priska Olo rafiki yangu, aki watu walinisupport. Paul sijui nani. Aki nasema tu Mungu awabariki.
Kina Tumbili wakaleta unga.
Sasa baadaye sasa kina Tumbili sasa wakakuja na Jackie, wakaniletea unga, wakaniletea masufuria, vikombe, hata viti ziko njiani zinakuja.
Kaleta. Kai.
Yaani nimeona baraka, Irene. Nimeona baraka zenye sijaiona.
Kai. Akioneni sasa, yaani mimi nikisikia hivyo Jane nafurahi, nasema kai, kumbe Mungu anatupenda.
Aki. Mungu anatupenda, Irene.
Na pia na appreciate sana watu wenye wameshikilia my sister Jane Kinuche, na si Jane Kinuche peke yake, kuna watu wamenishikilia sana sana kwa my life.
Aki.
Jane, wacha nikwambie, mimi nikianza kuongea nasikia kama machozi inatoka kwangu. Juu kuna watu huku nje, wacha nikwambie, kuna watu wazuri, kuna watu wameumbwa na roho ya Mungu yenyewe. Unajua kuna wanasemanga ati kuna mtu ati binadamu si kama Mungu, lakini kuna watu huku nje wameumbwa na roho ya Mungu yenyewe.
Kabisa. Kweli, kweli.
Kuna mtu tu anakuangalia hivi na anasema, Jane, nimekuona venye unaongea na nitakushikilia mkono, na akishasema atakuwa amesema.
Yeah.
Acha nikwambie, mimi kwangu, life yangu, mimi naishi kwa mikono ya watu sasa unaona hivi.
Yeah. Yeah.
Ninakula kwao, ninakunywa kwao, yani karibu niseme napumua, lakini tu ili hali ni Mungu tu peke yake anapeana upumzi. Yani watu wamenishikilia sana kabisa. So kwa sister yangu Jane, unaona ametoa ushuhuda akasema watu wamemsupport sana.
Irene.
Aki watu wote wa social media, wacha nikwambie, kama umeshikilia tu mkono ya nyumba ya Jane, the Bungoma Cafe, wacha Mungu tu awabariki.
Aki sana. Je.
Tunasema tu leo ni siku tu ya kusema thank you. Yaani nasemanga ni kushukuru, ni kushukuru tu.
Ni kushukuru, ni kurudisha haki shukurani.
Ni kurudisha shukrani, mjue tu kweli tulikuwa tumeappreciate ile tulikuwa umetufanyia
Aki barikiweni tu sana kabisa kabisa.
sisi wote.
Barikiwa ukiwa ndani.
Yaani mimi kwa kazi, mimi nikiwa ndani, acha nikwambie, wewe USA amekuwa mmoja, mimi niko na wengi USA.
Ukiwa ndani.
Yaani niko na wengi sana, siwezi tacha. Kuna wenye hata wanataka kunipea kazi huku.
Mpaka wazungu.
Wazungu, hata kuna mwenye alikuja kama tumepika picha hapo isa nini hapa kunaitwa aje Clean Spot, tukakula nyama, mlimuona hapo mzungu, mkasema Irene, kwani leo ulikuwa unaongea aje Kizungu? So guys, lazima nijaribu. Nasema how are you? What are you want to eat?
Alafu nasemanga yes, alafu nasema no, alafu nasema okay.
Yes. Okay. Yeah.
Yeah.
Yeah. Okay, welcome, welcome. Thank you so much.
Good.
Nilikuwa naongea hivyo na tulielewana.
Hivyo tu uongeangi maneno mingi. Kidogo tu.
Tulielewana sana. Anakuambia labda umeshiba, unasema ya ya, na hujashiba, uko na njaa. So guys, wacha nikwambie, palipo na Mungu hata lugha yote tutaongea kwa imani.
Ya haki kabisa, ni kweli.
Wacha nikwambie, usiulize ati Irene kwa sababu hajui Kizungu ataongea aje. You never know, kesho yake utapata mtu anakuambia Irene, Amerika utaenda kwa imani, na unaenda na utaongea na watu.
Ni kweli, ni kweli.
Kwani unafikiria hatutaishi na watu?
Yeah. Roho Mtakatifu atatafsiri.
Tutaongea, atatafsiri. So mimi nimeappreciate sana watu wangu wa Amerika wengi na hii Kenya mzima, Uganda, Tanzania, kuna Wakongo, hata kuna watu wanasema tukitoka Kongo tukikucha Nairobi, Irene lazima tukuje tukuone. USA kwanza kuna mama mwingine anaitwa sijui ni Ruth Likote. Yaani USA nimesema tu hivi. Kuna mama mwingine pia alinipea kazi. Unakumbuka nikienda kupika Machakos.
Machakos, eh.
Yes, huyo pia ako USA. So pia nina appreciate sana na watu wetu wa hapa karibu. Nasema thank you so much, mme support, mme support Jane my sister. Yani hatuna la kusema but tunasema tu asante.
Aki.
Na Jane, nini ingine sahii imekosa ama kila kitu uko nayo?
Irene, iko sawa. Iko sawa kabisa. Iko sawa. Mahali Mungu amenifikisha.
Hakuna kitu unahitaji kidogo ama nini, kila kitu iko full. Mama, wacha kidogo tu.
Utanibuyia jiko ya makaa?
Mimi nauliza tu kwa sababu unajua ni ile utatoka kwa roho yako useme labda kitu kama hiyo haikuna nini. Umeelewa? Yes.
So unahitaji jiko. Jiko hii ya makaa, eh.
Jiko. Yes. Nimesema hivyo kwa sababu nataka ni mwenyewe aseme ndio ni afford. Kumbe amesema kitu ya pesa kidogo. So next week nitabuy hiyo jiko.
Jiko ya makaa.
Unasema aje sasa?
Ah, Irene.
Unasema aje kwanza ile kubwa? Tunataka ile kubwa.
Asante. Eh, ile kubwa.
So guys, naletea jiko, yani at least pia mimi hata kama nimemsupport ati na video, lakini ni make sure at least nitoe mkono, muone mkono ya Irene Nekesa 31. So guys, make sure umesubscribe to my YouTube channel. Aki tunawapenda tu sana, tunawapenda zaidi. Tunasema bye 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 bye. Mwah.